Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakishangaa sana ni kitendo cha Tanasha Donna Oketch. Watu wengi kuamini kwamba kama kweli yuko vile kama vile ambavyo ameweza kuandika, basi angeweza kumfesi na angeweza kumbutua hata Zari the Boss Lady. E bwana, kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika katika Instagram yake, aliweza kuposti picha, lakini pia picha ile pale ambayo aliweza kuposti aliweza kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema kwamba yeye anaweza aka act like as a lady na pia anaweza aka act as a tomboy. Kwa hiyo eti Tanasha Donna Oketch kwamba sometimes pia naye anaweza akawa tomboy, na hapo hapo watu wakaanza kuconnect dot na kusema kwamba kama ni hivyo basi itakuwa kazi rahisi sana kwake Tanasha Donna Oketch kumkunguta Zari the Boss Lady, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo tomboy angeweza kuwa na nguvu kubwa sana kama mwanaume. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta maswali mengi sana na kila mtu ameweza kuongea kitu ambacho yeye amekuwa akithinki kutokana na situation ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kuongea katika posti yake hiyo hapo. E bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na vituko sana sometimes, lakini yote ile ni kuwafanya tu watu wawe tension na watu waweze kumwelewa na waweze kumsikiliza, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always anaonekana ni mwanamke ambaye amekuwa akijielewa sana na akijua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So bwana, Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja amekuwa akizingatia uwepo wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always angekuwa mkweli, lakini hatujui ni kwa sababu gani ameamua kujiita kwamba yeye sometimes ni lady, lakini sometimes yeye ni tomboy. Kitu hicho hapo, maswali hayo hapo tumwachie mwenyewe, kwa sababu sisi kama sisi tunafanyaga tu kitu kimoja kwamba kukuletea vile vitu ambavyo wewe ni ngumu sana kuweza kuvipata kwa mtu yoyote, lakini kupitia hapa hapa utaweza kupata kila kitu kile. So Tanasha Donna Oketch anaendelea kufanya harakati zake katika mambo yake na kuhakikisha kwamba maisha yake yanaenda vile ambavyo yeye ana ya treat au anataka yawe, kwa sababu siku zote Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa mwanamke ambaye ni smart girl, lakini mwanamke ambaye anatambua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya kuhakikisha kwamba yeye kama yeye maisha yake yanazidi kusonga mbele. So bwana, Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli amekuwa akiwa na vitu tofauti tofauti ambavyo mpaka watu wanaweza kuconnect dot kwamba Tanasha Donna Oketch yani angeweza kuingia ulingoni basi na Zari the Boss Lady angeweza kumfanya chochote kile ambacho yeye angeweza kufanya, kwa sababu sasa wewe ukishajiita tomboy, rafiki yangu, nani tena huyo ataweza kukugusa wewe? Kwa sababu siku zote tomboy ni kama vile mtoto wa kiume. So mtoto wa kiume mara nyingi kupambana na mtoto wa kike inakuwaga ngumu sana, na siku zote inakuwa kama it is impossible mission, kwa sababu mtoto wa kiume always anakuwa na nguvu, labda mtoto huyo hapo wa kike awe na dalili ama awe na athiri kama ile ambayo amekuwa akisema yeye Tanasha Donna Oketch kwamba yeye ni tomboy. Kama akiwa na asili hiyo hapo, kweli hapo ataweza kumpiga hata mtoto wa kiume, lakini kama hauna asili hiyo hapo, basi itakuia vigumu sana kwako wewe kuweza kufanya competition na kupigana na mtoto wa kiume. So bwana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakihisi labda maybe Tanasha Donna Oketch labda ana jinsia mbili kwa sababu ya kitu ambacho yeye mwenyewe ameweza kukisema, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao wanaonekana kweli wapo smart, wapo vizuri, lakini tu kutokana na kitu ambacho ameweza kukiongea yeye mwenyewe, watu ndiyo maana wameanza kutia mashaka kutokana na kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawakijui, na ye mwenyewe akaamua kufunguka na kusema kwamba she like a girl, lakini sometimes she like as a Tomboy, na ndo hapo hapo watu wengi wakaamua kupeleka hisia zao huko, kwa sababu kila mmoja angeweza kuthink hivyo, kwa sababu mtu anapokuambia ni tomboy manake lazima uthink about many things, na ndio maana watu wengi wakahisi labda maybe Tanasha Donna Oketch atakuwa na jinsia mbili ama hivi ama vile. So ndo jinsi ambavyo imekuwa na watu ndivyo ambavyo wamekuwa wakipredict kutokana na Tanasha Donna Oketch. So pia watu wengi kusema kwamba labda Tanasha Donna Oketch ni jike dume hivi na vile, watu hawajakurupuka tu wala watu hawajasema kwa sababu wao wameamua kusema, bali wamesema kwa sababu ya vitu ambavyo vimeweza kutokea, na vitu vyenyewe ameweza kusababisha mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hauwezi kummind mtu wala hauwezi kumwataki mtu na kusema kwamba labda mtu atakuwa anamdharau Tanasha Donna Oketch, mtu atakuwa anamfanyaje Tanasha Donna Oketch. By the way, Tanasha Donna Oketch mwenyewe ameamua kujiita hivyo like a tomboy. Sasa wewe kama utakuwa unataka kusema nini wakati hali ya kuwa mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameamua kusema hivyo? Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna follow tu na kuanza kupredict na kuanza kuwaza labda kuna some things ambacho kipo kati kwenye mwili wake yeye Tanasha Donna Oketch, na ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana na watu wengi wamekuwa wakiwaza labda maybe itakuwa ni hivyo, lakini ukweli utabaki pale pale na hakuna mtu yote ambaye ataweza kujua kwamba ukweli uko wapi ama haupo wapi. So bwana, jambo hili kama vile ambavyo watu wamekuwa wakimaanisha ama wakithinki vitu tofauti tofauti kutokana na situation hii hapa ya Tanasha Donna Oketch kujiita tomboy, lakini pia watu wengi wakathinki kwamba inawezekana kabisa Tanasha Donna Oketch hana hisia za kwenye mapenzi na ndio maana akaamua kujiita hivyo, kwa sababu tomboy bwana nao sometimes hawana hisia za kimapenzi na sometimes wamekuwa wakiwataka wadada wenzao. So kitu kama hicho hapo maybe, but Tanasha Donna Oketch anaonekana she is one of the beautiful girl, wala hana hata kidalili kimoja cha yeye kujiita tomboy, kwa sababu yule ni mrembo tu bana. Mrembo kama Tanasha Donna Oketch hata anajiita tomboy bana, kila kitu. Lakini mtu ambacho anaweza kufanya anaweza kujijua yeye exactly, kwa sababu mtu ambaye utasema anamjua exactly Tanasha Donna Oketch si mwingine bali ni Tanasha Donna mwenyewe Oketch, ndio ataweza kujijua yeye hapo exactly, lakini sisi hapa tutakuwa tunababaisha tu na kuthink kwamba hivi ama vile. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na habari ambayo hii hapa nimeweza kukupa? Basi tu ni kusihi kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuandika chochote ambacho kitakuwa cha kistaarabu sana, lakini pia kuweza kuleta mantiki. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.